Hii ni Chapa Dimba na Safaricom katika mji wa Kakamega hapa ambapo tunashuhudia vijana wakicheza kweli kweli, kila mmoja katika ubora wake, na anazungumzia timu mbalimbali kutoka kanda ya magharibi. Tumeshuhudia mengi tu kuhusiana na pambano, na wengine kesho basi watakuwa wanapiga kwenye fainali ya michuano hii. The Menace kutoka Mumias wapo pia vile vile wanahabari katika uwanja huu wa Estadio de Bukhungu. Upande wa pili ni mbwembwe na madoido, zile ambazo tunaita kwamba ni kuwapa burudani mashabiki ambao wamefika katika uwanja huu, na ni uwanja ambao tangu jadi umetumika pakubwa kwa ajili ya kukuza vipaji, na kesho basi tutakuwa tunashuhudia mengi tu kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Bungoma County, Kakamega County, kuna Vihiga County na pia vile vile Busia County. Yote haya ni kwa ajili ya kunogesha masala ya mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Raha iliyoje mtazamaji! Na Juma mpya kazaliwa, hawachwi nyuma na mbwembwe zake kutokana na taratibu ambazo tunashuhudia katika uwanja huu. Aha, Bukhungu wapo wale ambao kwa hakika ni wanasaji, vijana wadogo kwa hakika wakipiga danadana. Siku za usoni tawashuhudia wakiwa wenyewe katika mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza kuona kwamba makuzi wanakuzwa mapema tu. Wale ambao The Menace wamejitahidi kadri uwezo wao katika uwanja huu, lakini wamepoteza kwa tofauti ya goli moja, 3-2, na wamejitahidi ndio. Inasema bonga boli. Haya ndio sasa mambo ambayo tunazungumzia vijana wa siku zijazo hapa ya kija na mambo na dribbling wanaweza. Ebwali
Oi. Ona. Ona.
tambo hapa kamera kupata picha ngavu na yenye ubora zaidi. Kwa hiyo when it comes to production of football or live football production, you need very sophisticated cameras or equipment for that matter. This one being one of them in terms of picture quality and sound production. This is the tripod whereby you anchor the machine itself. And this is the lens, and you can see it varies. It can give you a wider view, or you can narrow to any subject that you feel like is of great importance. And also, this is the viewfinder. You can decide to use the viewfinder. This is Edu, one of the most important characters. He's in charge of what? How do you call it? EVS. The EVS, ama ni gani?
Vision.
Or visual. What's the meaning of the visual?
Vision is basically making the pictures perfect, monitoring, setting, everything.
Yeah, to brighten. Aha. Sawa sawa. Look for you for more details. Yeah. You see, now when it comes to production, the number of people who are involved, talk of cameramen, and in terms of cameramen, we need about 15 or 10 to 15 cameras. You can see some of them are up there. Camera 1 and camera 2. This one is camera 3. There's camera 4 just behind the goal. There's camera 5 always on the touchline, and etc. So it's all about the settings. You must always be prepared for everything. Now this is the sound engineer. The outside, there's another one, the others also at the track. So this one is in charge of sound production. It's called George. Ni George, yes, eh? Yes, muhimu sana bana.
This great son of the soil from Nakuru, Kenya. You can see these are the receivers. Talking about the receivers, we are talking about the antenna.
The receivers
So there is, oh, these are the receivers.
on the other, on the front.
Aha. What about the other one? Antenna again.
Yes.
Oh, those are the antenna. They are the receivers. These are the cables. So you see there are so many connections here. A number of them are already in Saudi Arabia. Some of them have been in World Cup and African Cup of Nations. It's just fresh, only 3 days since he arrived from Addis Ababa, Ethiopia. So he's an international guy. Very qualified. Whenever you watch any football production in terms of Ethiopian Premier League, is the one in charge of sound production. And floor manager, ideally, he should be paid twice for doubling up as a field, as a sound engineer and a floor manager. Yeah, so we've really enjoyed football production. Tomorrow, God willing, we are also going to witness a number of things in this field, whereby talent search is still go on going, and I believe that we've got enough talents across the country. So it's Safaricom Chapa Dimba 2023, cheza kama wewe. Sasa mambo na sound hii inaitwa D-rig. Kutoa mitambo ama mnaweka mpaka kesho, nyaya zinabaki, lakini sauti hii microphone hii inaitwa boom mic. Sawa sawa, katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega hapa, taratibu tuweze kuona inakuwaje upande wa pili huko mahali hapo wamejaa.
Na hapo ndani alafu si tukufanyie hapo.
Kamera sikuchapa
Umacho uko nini? Lapi.
Wacha tu nikuwekea hapa, wakikuja tu wewe uendelee.
Mic iko wapi?
Wako nayo.
Setup, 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 setup. Uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega, kuasisiwa mwaka 1968 na kwa hakika imechukua wengi kweli kweli.
Eh?
Inachoma beti, inachoma beti.
Nachoma bet.
Bana we, nilikuwa nimevaa Arsenal.
Bado 11. 11 minutes.
Bado sicheza na hiyo timu. Hiyo timu ni mbaya. Anita, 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 muhimu sana bana. Kila mtu na mzigo wake bana. Sasa hii ndio production room, unasikia ni studio, eh? Picha zinakatwa hapa, director na keti hapa. Unaona kwamba ni OB kwa maana outside broadcast. Unaweza kuona hizo screen zote hapo zinatumika takriban kamera 16. Kwa hiyo sio mchezo bana. Hapa ni graphics. Graphics, majina za marefari, wachezaji, yellow cards, kila kitu natupwa hapa kabla turushiwe kwenye screen. Hizo screen unaona hapo, na pia director anaweza kufuatilia commentary kwa namna jinsi inavyoendelea kwa upande huo. Sawia na upande mwingine. Hello. I'm good. Yes. Alafu mbali na hapo pia hapa ndio anakata picha, kamera 1, kamera 2. Hizi ndio comms anazitumia kwa ajili ya mawasiliano, comms hizi. Kwa hiyo pia kuna maji wakati mwingine kwa ajili ya kunywa, maji pale kuna nyaya mzee, eh? Wiring, wiring, wiring. Hii kazi inahitaji mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaweka kwa ajili ya majukumu mengine hapo kesho. Na hii ni studio kabisa, kuna taa, kuna AC, mambo mengi tu. Kwa hiyo sisi tumekuwa hapa kwenye commentary booth. Commentary from this place, of which tulikuwa na mic 1 and mic 2. Mic 2 is this one with Shadrack Kandenga. This was my microphone. Na hii ikiwa ni screen. So whatever we see here is we only complement whatever we see on the screen. Na hiyo ndio inakuja kwenye kiwaa chako nyumbani. Kwa hiyo Tunaweza ongea na Lazy here, ni kwa upande wa kuongea na director ama talkback, na pia hii kwa tuko on na tunaweza regulate sauti kwa upande huo. Kwa hiyo kesho, panapo majaliwa, bila shaka kuwa na jioni njema.